Excellency, wacha nikaribishe katibu mkuu wa chama tawala UDA, Mheshimiwa Cleophas Malala ambaye alikuwa MCA kama mimi, akakuwa deputy speaker, akaenda akakuwa senator, sasa amekuwa nini SG. Karibu sana.
Asante sana Naibu Rais wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa Rigathi Gachagua, Spika wetu wa National Assembly, Mheshimiwa Moses Wetangula, kule nyumbani tutamuita Papa wa Roma, waziri wote ambao wamekuja hapa leo, and our host Mheshimiwa Liban, na wakazi wote wa hapa Isiolo. Asalamu alaikum. Kwanza kabisa ni kushukuru tu Mwenyezi Mungu. Hii ni mara yangu ya 4 kukuja hapa mwaka huu, na hii ni kwa sababu ya mapenzi na urafiki ambayo huyu gavana wenyu ametuonyesha. Huyu gavana wenyu tulikuwa na yeye kama MCAs. Mimi nikiwa MCA, yeye alikuwa MCA. Mimi nikawa naibu wa spika kule Kakamega, nikawa seneta, pia yeye akapanda akakuja paka kukua gavana. Na hii ndio mfumo ambayo sisi kama chama cha UDA tunaita bottom up. Huyu ndio mfano mzuri wa bottom up. Ndio umeona kwa historia ya magavana na historia ya siasa Kenya nzima, huyu ndio gavana wa kwanza ameasi chama kile alikuwa, amejiunga na chama tawala, chama cha UDA. Asante sana gavana kwa hiyo bold move. Sasa huyu ni gavana wa UDA. Jambo la pili, leo nimekuja hapa kwa mwaliko wa PS wetu Liban. Vile alinialika akaniambia kwamba ako na sherehe ya kushukuru Mwenyezi Mungu kwa hii nyadhifa ambayo amepewa. Yeye ni rafiki wangu, yeye ni family friend wangu, na nikasema nitatoka kule Kakamega Ingo nikuje mpaka hapa Isiolo kumsherekea huyu ndugu yangu, and I say congratulations. Lakini PS Liban, hata kama tunasherekea leo, uko na kibarua kubwa. Hii kazi umepewa sio kazi ya mzaa. Hii ni kazi ambayo Kenya nzima inakutegemea. Mimi kama katibu wa chama cha UDA, chama cha UDA 80% of UDA members ni mahasla. Na hao mahasla ni mama mboga, ni watu wa kuendesha boda. Sasa hao majamaa wanasema kazi ambayo uko nayo sasa, we know the cost of fuel is a global issue. Tunajua ni shida ya kimataifa, kwamba sio shida yetu hapa Kenya, lakini uko na jukumu to burn the midnight oil kuhakikisha kwamba umepunguza bei ya mafuta. Wewe hiyo jukumu ni yako. Rais wetu na naibu rais wamekupatia hiyo mamlaka. Sasa ukituangusha tujue ni wewe. Wakenya wote tumeweka imani yako kwetu kwako. Jambo la mwisho, mimi nashukuru sana naibu rais wa Jamhuri ya Kenya. Huyu Riggy G, yeye ametufundisha kitu moja kama viongozi ambao tunakuwa, kwamba tuwe watu wa kusema ukweli, the truthful men. Huyu yeye anasema ukweli mchana na jioni. Ndiposa umeona siasa yetu sasa imeanza kupata mwelekeo, kwa sababu yeye ni mtu wa kusema ukweli. So naibu wa rais, ujue wewe Wakenya wanakutegemea. Mahali watu wanaogopa kusema ukweli, wewe useme ukweli. Kesho tumepewa mwaliko maalum kama chama cha UDA na vyama za Kenya Kwanza kuwakilisha memorandum yetu kwa ile bipartisan talks. Sisi kama Kenya Kwanza na haswa sisi kama UDA, kesho tunaenda kuwakilisha yale mawazo yetu katika zile bipartisan talks. Ile kitu ningependa kuambia Wakenya ni kwamba kama Kenya Kwanza, sisi tunaunga mkono yale mazungumzo kati ya Kenya Kwanza na Azimio. Tunaunga mkono 100% kwa sababu tunataka amani Kenya hii. Lakini jambo moja, naibu wa rais, ambayo sisi Hatuungi mkono kwa hayo mazungumzo. Ni mambo ya kusema ati wanataka tufanye audit ya uchaguzi ambayo iliisha. Mambo ya uchaguzi ambayo iliisha tulimaliza, tukaenda Supreme Court. Rais wa Jamhuri ya Kenya ni William Samoei Ruto na haturudi nyuma. We are not going to open that. So as we present our memorandum tomorrow, that will come out very clear that we are not going back into the trenches to discuss the elections that already were conducted in 2022. Otherwise ni kuwashukuru, mshikilie huyu gavana. Huyu gavana ni mtu wa nguvu. Huyu msimwachilie. Tukiangalia kwa siku za usoni, tukiangalia kule mbele, huyu ni kiongozi wa Kenya, sio kiongozi wa Isiolo peke yake. Asanteni na Mwenyezi Mungu awabariki. Thank you.
Wapi makofi ya Cleo? Watu ya Isiolo msituangushe. The Deputy President, na ruhusa yako ningependa kukaribisha waziri wa kawi na mafuta Davis Chirchir. Huyu hapana mchezo, Your Excellency. Watu ambaye wanajua Chirchir wanajua hii hapana mtu ya kucheza naye. Tunamheshimu sana, tunampenda sana. Karibu sana. Alafu karibishe waziri wenzako.
Asante, Governor. Your Excellency, Deputy President of the Republic of Kenya, our Speaker, National Assembly, Moses Wetangula, my colleagues from Cabinet.